2 yule mshikaji anaichukua zaidi ya bilioni 2 za Kitanzania na milioni 500.
Yeah.
So mshikaji yuko hapo kwa ajili ya show yake moja ambayo kwa hela za pale Kenya ni kama Kenyan shillings milioni 128. Tunaelewana vizuri bana.
Do.
Lakini nje na kiwango cha fedha ambazo amelipwa Burna Boy ni watu zaidi ya 60 ambao wamesafiri nao. Lakini pia vifaa vya muziki ambavyo alikuwa yupo navyo.
Yeah.
Umenipata vizuri bana.
Yeah.
Yeah.
So ule mpangilio, lakini pia mshikaji unajua lazima zile 5 star hotel zihusike pale. Ni gharama kubwa kumleta Burna Boy kwenye tamasha.
Watu kama 60 hivi, yani vyumba 60.
Anasafiri nao wote.
Kwa hiyo ukimkodia hoteli ni vyumba takriban 60 tu kwa ajili yake.
Msanii mmoja huyo.
Hapo sasa ni watu zaidi ya 60. Kwa hiyo inaweza ikawa 64.
Yeah.
Na kwa hiyo ina maana unakuta mtu mmoja labda watu wawili chumba kimoja au labda mtu mmoja chumba kimoja. Alafu 5 star hotel.
Yes.
Yeah.
So kikubwa zaidi bana Burna Boy bana, wakati akiwa kwenye show pale katikati alitease kuhusiana na yule socialite ambaye ameenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, Sophie, ambaye yeye anasema Burna Boy alimwahidi Lamborghini baada ya kuwa naye.
Sophie, yeah.
So ile ahadi yake pia hakuweza kuitimiza, yani Burna Boy hakuweza kumtimizia Sophie ahadi yake. So akaamua isiwe kesi. Wakati akiwa kwenye show pale Kenya akawa anapiga freestyle fulani hivi kumzungumzia huyo mwanadada Sophie na drama zake za Lamborghini. Tumsikize bana kidogo. Yeah. So
Vibe la Kenya lipo juu sana.
vibe ilikuwa noma sana, lakini kubwa zaidi kwenye hiyo freestyle ambayo alikuwa anaimba pale, Burna Boy alikuja akashare kwenye Insta story yake pale.
Yeah.
So huenda ikawa labda ni dude hivi kama kangoma hivi.
Yaani huenda likatoka kwa sababu unajua pale Kenya kuna kama fans ndo alikuwa ana kibango ambacho kinaonyesha kwamba yani kama Burna Boy mimi sitahitaji Lambo. Si unajua? Kwa ile kama ndo ikamtiza, kumbe mnataka upande huu. Basi jamaa ikabidi maneno akamtoka pale pale. So asubuhi yake,
Ilikuwa ni moja kati ya momenti poa sana.
yeah, nafikiri pia ni moment ambao ye mwenyewe imekaa kichwani kwake. That's why akaiamua kuiongelea kwenye Insta story kwamba yo Kenya.
Da. Mimi nimependa sana bana.
Kenya ametisha, lakini pia hata ukiangalia ni kama dakika chache zilizopita tukiwa hewani hapa nimeona Burna Boy ameposti pia akiwashukuru watu wa Kenya, lakini kubwa zaidi anasema kwamba Kenyan washapata update, no sign of weakness.
Yeah. No sign of weakness.
Hivi let me take you back. Rema alipost anything about Zanzibar? Kwamba thank you guys for the show.
Yeah.
Alipost au alipost shout out kwa Trace?
Insta story, Insta story.
Da. Jamaa yule bana tusimcheke.
Sasa si mtu hataki kuchafua page yake.
Kwa hiyo ina maana show ya Trace Zanzibar ni kuposti, ni bana ameposti kwenye story, ameposti kwenye
Burna Boy hiyo ni show ambayo unajua ni show kubwa.
ni ya kwake yeye kama yeye.
Ni show kubwa sana alafu yeah.
Lakini Rema alikuwa headliner
Headliner wa nini?
wa Trace Awards Zanzibar.
Ambao wamezingua.
Haijalishi where he paid, was he paid?
Utaposti kitu kibaya kaka.
Kama alikuwa paid means
Nemi, Nemi, Nemi.
I say sim haina noma.
Sema mshikaji, hata ukiangalia kwenye performance zake jamaa alikuwa ana enjoy yani kile kitu ambacho
Yeah.
Yeah.
anakifanya. Ukiangalia hata kwenye Insta story zake, vitu alivyoposti pia baada ya show ilikuwa ni kitu kikubwa kwa upande wake. Lakini hata ukiangalia vile vile mtu kama nani, moja kati ya watu waliohudhuria show yake ni pamoja na Harmonize kutokea Tanzania, naye alipata nafasi ya kuhudhuria ile show na akasema nikaona pia kuna clip ambayo alikuwa yuko na manager wa Burna Boy, mama yake.
Yeah. Backstage sana.
Akasema washikaji walikuwa wamejiandaa, maana kusafiri na vyombo vya muziki ilikuwa ni kitu kingine tofauti na maandalizi ambayo yaliwahi kutokea labda kwenye events zingine ambazo yeye amewahi kuhudhuria. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu kikubwa ambacho kilitokea pale.
Na fact kuhusiana na hiyo performance ya Burna Boy, ile sound ambayo imefungwa kwenye stage ni sound ambayo amekuja nayo from
Yeah.
Imagine.
Nigeria. Yaani hajataka kwamba sijui nije na mniokute mna vitu vyenu kule.
Rema si alitumia madansa wa Bongo. Hajataka hata kusafiri na dancers wake. Da.
Wale madansa kumbe wa Bongo.
Wabongo wale nimeona mchizi wangu mmoja namjua, nimesoma naye pale.
Okay, pia ilo dau ambao Nemi katutajia kwamba ili umpate Burna Boy kwenye show yako inabidi uwe na USD milioni 1 na hizo gharama za usafiri pamoja na kulala 5 star hotel.
Private jet ihusike.
Kwa hiyo ina maana hiyo milioni 128 ni apart from
Hiyo ni
Hiyo
maandalizi ya kumho.
apart from
ni fee tu.
Woo!
hiyo ni ile tu kibunda kukaa mfukoni ni yeye na mama.
Kwa hiyo maandalizi utajua wewe mwenyewe, hoteli utalipa wewe mwenyewe, food,
So niliona
Yeah.
ulinzi.
kwenye radio moja, I mean podcast if I'm not mistaken, Uganda.
Oh yeah.
Walikuwa wana discuss wakasema kwa takwimu hizo, kwa namba hizo, it means Uganda Hatuwezi kumafford Burna Boy kwa sababu ukicalculate USD milioni 1 kwenda kwenye pesa za Uganda, ni hapo unaongelea bilioni 3.6
Yeah.
Yeah.
taslim Ugandan shillings. Inabidi Burna Boy aziingie kwanza mfukoni before private jet, malazi,
Na ndio maana
Na kwenye show yake unaambua kulikuwa kuna walinzi kama 1000 hivi.
vyakula
imagine.
Lakini nimeona pia kwenye website mbalimbali za Kenya wakiwa wanawapongeza sana.
1000.
Ni moja kati ya show ambayo imekuwa ina muongozo mzuri, yani imepangwa
Yeah.
Yeah.
vizuri mpaka inakamilika, yani mpaka show imeisha. Wanasema Kenya kuna kuwaga na tabia ya fujo, yani show ikiisha lazima mashabiki wanakuwa wanalalamika. So kwa watu ambao walikuwa wametizama ile show, waliohudhuria pale mpaka wameondoka, wameridhika kabisa kwenye ile show ambao waliiona pale. Lakini unaweza ukaitupa yoyote kubwa zaidi mi kama kawa.
Nafikiri ule African Giant
Yeah.
Yeah.
katuonyesha. Tunaweza tukamsikia akinyosha maelezo kuhusiana na hiyo interview ya Sofia.
Mo ṣá sọ fún, if you no get me, forget about it. I no buy Lambo. Is that why I shout? Them dey, where them dey, I no dey see them. Yeah. Àti dé Kenya, man. Cholo.
Lodi.
No do, no do.
No do, no do.
No do, no do.
No do, no do.
Mo ṣá sọ fún, if you no get me, forget about it. I no buy Lambo. Is that why I shout? Them dey, where them dey, I no dey see them. Yeah.
Bwana amnunulia yani.
Mshikaji ameahidi kitu.
Hapo Burna Boy anaenda kama Badman bana.
I no buy Lambo.
Sasa ameahidi alafu akashindwa kutimiza ahadi yake ya kumnunulia huyo mwanadada Sophie Lamborghini yake, akaona okay, ngoja
If you no get me.
Hivyo unajua Lamborghini mzee.
niruke. Basi aliahidi.
Sasa si kwenye harakati za kutaka kupata jambo fulani.
Ah? Kama mbona mwenetu alipiga hadi magoti ni oh I love you, I love you. Davido.
Noma sana. Lakini mimi nilichopenda pia kwenye show ya Burna Boy, Burna Boy kumzawadia shabiki wa kawaida tu aliyekuja kwenye show yake, akamzawadia zaidi ya shilingi milioni 3,600,000 za kibongo, lakini ni shabiki ambaye alikuwa yuko pale ana enjoy ngoma zake.
Yep. Yeah.
Amemzawadia vipi?
Ndio.
Kama uliangalia show yake unaona Burna Boy alikuwa amevaa nguo fulani hivi za leather ambazo ni za njano zimechanganyika na kama nyeusi fulani hivi. So ile koti ya leather baada ya jamaa kuivua tu hivi akawa anaizungusha akamtupia shabiki.
Yeah.
Shabiki mmoja akaipata alafu akaitinga. Na ile koti mzee wangu bana, watu wa takwimu kuhusiana na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa Burna Boy, ile koti ni zaidi ya mavazi fulani, okay?
Mavazi.
Amevaa ni zaidi ya shilingi milioni 3,600,000 za kibongo. Amempa shabiki tu avae. So nikaona hey, jamaa utapita nao mtaani na umejipiga nao mpaka picha tayari, au umejiojiwa kwenye blogs kadhaa, watu wanajua anatembea na milioni 3, ujue modo pale alipo nikiipata.
Hamna kukabwa.
Nikamzozo mzee wangu.
Sema lakini ukiipata unajua uwezi ukaenda kuuza sehemu.
Ila nikamtaji ujue milioni 3 ujue unaweza ukaifanyia kitu kabisa.
Huwezi kuuza.
Huwezi kuuza sehemu kwa sababu
Utaitundika tu pale home like oh that's
Hautavaa au kivaa unatafuta walinzi kwanza.
kama trophy fulani hivi au kivaa.
Kwa sababu kuna watu, kuna show gani ile ilikuwa ni ya nani? Mtu walipigana kabisa, inaonekana jamaa alitupa, sijui ilikuwa ni kofia.
Hivi inavyotokea hivi wasanii wetu wakitupa
Kuna clip moja niliona msanii shabiki, ni mchezaji kaenda akamtupa jezi kwa mashabiki, mashabiki wakamrudishia. Kwamba hatutaki, unajidai wewe nani?
hatutaki.
So
Wasanii wetu wakinyang'anywa hata kofia wana mind.
nikuulize swali Credo.
Ndio?
Msanii Bongo, do you think wewe kama shabiki, msanii gani Bongo akiwa ana perform pale akikutumia t-shirt yake hata utobadha kuiruki? Msanii gani Bongo?
Wasanii wa Singeli.
Mmoja.
Siwezi nikawa specific
Kwani
Wasanii wa Singeli.
kiasi hicho.
Singeli ina tatizo gani na wewe?
Bwana tuondoke upande huo.
Tuondoke, tuko hapo. Tuko tu hapo.
Una kesi na Dula.
Kwa hiyo Sholo Mwamba akitupa t-shirt yake pale wala kwanza ikija kwako utaitupa.
Sholo. Bora angeniambia tena Peter Msechu me.
Peter Msechu kwa sababu unajua ni kubwa haiwezi kukutosha.
Yeah.
Credo kama anaikataa hiyo tag haina mbaya nani.
Tuondoke upande huo bwana.
Oh yeah.
All right.
Bwana, siku ya kuamkia, I mean weekend hii hapa ilikuwa ni weekend ambayo ni tuzo kubwa kubwa ulimwenguni, tuzo ambazo za kuzungumzika zimetokea sana.
Oh yeah. Okay.
Kabla hatujaenda kwenye ile kubwa kabisa ya Hollywood, tukae hapo kwanza Uingereza, au sio?
Yeah.
Kwenye Brits Award. Brits Award ni British Phonographic Industry.
Umenipata eh?
Oh yeah.
Hiyo ni tuzo kubwa ya muziki pale nchini Uingereza na watu mbalimbali walichukua tuzo zao, lakini nataka niongelee hip hop kidogo. Siku ya jana bwana, kwenye tuzo hizo, ugawaji wa tuzo hizo, rapper Stormzy aliibuka mshindi kama best rapper wa UK, lakini aliwashangaza watu wengi baada ya yeye kuisema kwamba ndio ameshinda tuzo hiyo, lakini anaona kama Central Cee alikuwa ana deserve zaidi kwa sababu amefanya makubwa mwaka jana, jambo ambalo liliwacha watu mdomo wazi. Sasa Stormzy alisema kwamba sifikiri kabisa kwamba tuzo hii inapaswa kupigiwa kura na mashabiki. Kwa kweli sioni kama tuzo yoyote inapaswa kupigia kura na mashabiki. Mara nyingine hii inawanyima watu muda wao wa kung'ara.
Oh yeah.
Tuzo kumsikia Stormzy?
Oh yeah.
Yep.
Goes to Stormzy.
Congratulations, Stormzy. This is his fourth.
Firstly, I say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. And I want to be very clear about the God I serve. That's Jesus Christ, Yahweh, the God of Abraham. That's my God. I just want to say a couple things. Secondly, big up Chase and Status, my brothers, because yeah. Because Backbone is definitely the only reason why I'm here, because big up Chase and Status 100 times. Thirdly, I wanted to say I love everyone who voted for me. I'm very grateful. And I love the Brits as well. I'm very grateful. I don't entirely think this award should be fan voted. I don't think any of the awards should be fan voted, not on a controversial one, because I don't know, sometimes I think it doesn't let people have their moments. I think Cench was the rap artist of the year, but you know. But these things don't define us as much as they're amazing and we love them. I'm very grateful to the Brits and I'm grateful to the public.
Sasa mshikaji kama ukimsikia hapo amekuwa clear kabisa kwamba anahisi Central Cee alideserve, na sijajua ni kwa sababu ya hofu yake alionayo kwa Mungu, kwa sababu before ya yote kwanza ameamua kuwa, yani kuweka ile wazi kwamba yeye ni muumini.
Kwa Mungu anakataza usiwe mshindi au?
Simaanishi hiyo, anamaanisha ule usawa na uwazi. Unajua, unajua mashabiki kuwa na uhusika mkubwa kwenye kupiga kura kunaweza kukachangia asipatikane mshindi wa kweli, kutokana na kwamba mashabiki wana ule mtu wao wanamshabikia.
Okay.
Bwana, mimi naamini huyu ndo mkali.
Yeah.
Mimi sitaki kujua kwamba nani kafanya nini, lakini huyu ni mnyama.
Sema by the way, kwa 2024 naweza nikamuelewa Stormzy kwa sababu Central Cee, unakumbuka hata kwenye tuzo za Trace mlivyokuwa mnaniambia hebu ni mshindi, nikawa na kwenye UK nampa Central Cee kwa sababu Central Cee ni rapa ambaye hata ukimwangalia ni sasa hivi anasumbua kwenye vitu vingi sana, lakini anajaribu pia kuwafikia wasanii wengi sana kwa kasi.
Jambo ambalo pia yep. Number Central, yeah. Worldwide. Yeah.
Lakini kwa upande wa Stormzy labda ingekuwa mwaka juzi hivi. Ni star, it's okay, lakini kama yeye mwenyewe ameona hicho kitu.
Hivi kwanza
Lakini ametumia busara.
waandaji wa tuzo watajisikiaje?
Ametumia busara sana.
Na hii sio kwamba ndio imetokea tu kwenye Brits Award. Kama unakuwa ni mfuatiliaji mzuri utagundua kwamba tuzo zote za Grammy, achana na hii ambayo imefanyika mwaka huu, kuanzia mwaka uliopita, uliopita, uliopita na kuendelea mpaka utakapochoka wewe. Watu wote wanaoenda kushinda album of the year huwaga ile tuzo wanaidedicate kwa Beyonce. Utagundua hilo. Kama utakumbuka incident kubwa ya Taylor Swift ambao Kanye West ambao ni yeye sasa hivi alienda kumnyang'anya mic, ni kwa sababu Taylor Swift ilikuwa inaonekana kabisa the speech yake anayoitoa hata dedicate kwa Beyonce, na kuna conspiracy theories ambazo zinasema hiyo kitu sio nzuri kwa afya yako wewe msanii, ukachukua tuzo afu usimuongelee Beyonce.
Oh yeah.
Kwa hiyo alienda kama kudistract pale na ikaonekana kama amezingua, lakini kwa upande wa pili watu ambao wana theory zao wanakuambia kwamba Kanye West alimuokoa Taylor Swift kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu washindi wote wa hiyo category ilikuwa lazima bwana, kwa namna yoyote namshukuru sana Beyonce, kwa lipi? Kwa hiyo tumekuwa tukiona hiyo respect kwa wasanii wengi kuogopa kwamba da, yani nimeshinda na Beyonce yuko pale.
Okay.
Sasa ila kwa Stormzy yeye kabisa watu wanaona kabisa amedeserve, lakini yeye binafsi kutoka kwenye roho yake ndo anaona kama no, Central Cee ka deserve.
Sema pia by the way ni moja kati ya ni pasi ya ushindi. Kwa sababu gani? Unajua Stormzy ana ngoma na Central Cee.
Yep. Ana ngoma na Central Cee, yeah.
Kwa ni washikaji kusema kwamba nilikuwa nashindana kwenye hii category, alikuwa yuko mshikaji wangu, nimeshinda mimi, ila huyu jamaa naona mwaka wake ameufanyia kazi vizuri.
Sasa mwaka ujao tutakufikiria.
Wangekuwa sio wana, wangekuwa sio wana.
Yeah.
Asingempa mashavu.
Kwa nini?
Unaweza ukampa mashavu heshima mtu ambaye sio rafiki yako wa karibu. Mimi
Inawezekana kwa sababu mshikaji kwa jinsi mimi kwa jicho nililoliangalia mimi namuona mshikaji labda ni mtu fulani ana hofu sana ya Mungu.
utakuwa una
Yaani ana hofu sana ya Mungu, ameona kama da, mbona si deserve.
Ndio Mungu kashampa.
Shout out to Central Cee.
Yeah.
Na Central Cee hakuwepo kwenye tukio.
Da, noma sana. Sema all in all ni love, lakini wewe kumpigia pasi ya upendo rafiki yako, yani kwamba hii tuzo mimi sistahili, anastahili fulani.
Inakuwa ni unyama zaidi.
Da, ni ujasiri kiasi fulani.
Bwana, tukiachana na hiyo hapo tunaenda zetu sasa mpaka Marekani. Kule tunakutana na tuzo za 97 za Academy ambazo zilikuwa ni kwenye upande wa filamu. Hizi ni tuzo za Oscar, moja kati ya tuzo kubwa duniani na kwa filamu basi
Oh yeah.
Ya tuzo za Oscar.
tunazungumzia Oscar. Sasa tukio kubwa la nchini Marekani ambalo linafanyika kule Hollywood kila mwaka lilirindima, na hizi ilikuwa ni
I love the Rindima part. Rindima.
yani ilikuwa ni noma. Ukisikia rindima ni mirindimo.
Kama mambo ya hapa.
Sasa tuzo hizo ya Anora.
Oh yeah.
Bwana, filamu hii ndio iliyong'ara zaidi na ikashinda tuzo 5 ikiwemo tuzo ya filamu bora, yani best picture.
Oh yeah.
Lakini washindi wengine waliofanya vyema ni The Brutalist ambayo yenyewe ilishinda tuzo 3 ikiimarisha nafasi yake kama filamu yenye athari kubwa zaidi ulimwenguni. Lakini The Dune Part 2 na Emilia Perez pamoja na Wicked hii zilinyakua tuzo mbili mbili kila moja, na wakati huo A Real Pain hii zilishinda tuzo moja moja.
Oh yeah.
Sasa tukio moja la kushangaza ni kwanza, unajua hata Oscar iliyopita na iliyopita utagundua kwamba kila tuzo za Oscar lazima kuna kimbwanga fulani waga kinajitokeza. Unakumbuka Will Smith kupigwa kofi na Chris Tucker.
Yeah.
Ni Will Smith kumpiga kofi Chris Tucker.
Ya kumpiga kofi Chris Tucker. Lakini pia utakumbuka mwaka jana ni Mwanamerika John Cena alienda kugawa tuzo akiwa mtupu.
Akiwa naked. Da, noma. Ile unajua ile hakuwa naked unajua. Baadaye alikuja kutuonyesha behind the scene.
Okay.
Lakini ile naked.
Na
Hata kuvaa kidude kidogo hivi kama
oa. Baada ya taa kuzimwa ile within a second, walikuwepo watu behind pale walikuja kumvalisha like cha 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 cha.
yeah.
Kweli alikuwa naked.
Sasa
Lakini uvalishwaji wake ulitumia akili sana.
alikuwa naked kiufupi. Sasa kwenye siku ya jana bwana, mwigizaji na mchekeshaji Adam Sandler aliwashangaza watu kwenye outfit yake ambayo alivaa bukta fulani hivi cha blue, kipullover fulani hivi cha blue, afa akajimix. Na tunajua kwenye tuzo za Oscar watu wanakulaga vitu vyao vyeusi nini, vi shati ndani nyeupe, watu mnakuwa mna muonekano fulani hivi,
Watu wamenyuka vyuti tu.
Yeah.
watoto wa kike wanalipuka wawezavyo. Sasa huyu mshikaji bwana alivaa design kama yupo zake nyumbani, labda tuseme Ramadhani fulani hivi imeanza, ameamua kufua na nini.
Au anaenda zake hapo dukani tu arudi.
Yeah, sasa mshikaji alikuwa amejimix katikati ya watu. Na host wa show hii hapa alikuwa ni Conan O'Neill.
Oh yeah. Oh yeah.
Huyu mshikaji bwana yeye akaamua kumpoint mshikaji, wewe vipi umevaaje hivyo? Jamaa akamwambia unajua ulivyosema hivyo ndio watu wamegundua nimevaaje.
Yaani wewe kuongea tu
Na siwezi kupangiwa kwamba nivae nini. Si unajua ile mshikaji anaitwa Conan O'Brien ndo alikuwa ni host wa show hiyo hapo. Na baada ya tukio hilo hapo kama sio kumvumbua lakini ni
kumdistract mwamba, maana alivyoongea yani akageuza ile attention watu wamwangalie, jamani mmemuona?
Umeona?
Ndo watu wakamuona pale, mbona umekuja simple hivi star, alafu umekujaje hivyo?
Na jamaa baada ya kujionyesha baada ya tukio hilo hapo akaamua unaweza kusema jamaa labda anafanya zake comedy, lakini unajua kuna zile conspiracy.
No. Oh yeah.
Oh yeah?
Sipendi kuziongelea sana, lakini inabidi tuzigusie kwamba watu wengi waga wanasema kwamba kwenye hizi matukio makubwa yanapokuwa yanafanyika hivi, basi wanaoletaga vimbwanga kama hivi ambao ni kwa namna moja ama nyingine vinakuwa ni vimbwanga vya kujidhalilisha.
Yeah.
Hii topic sijui tuiache tuiongee siku nyingine.
Hivi kwa nini tuiache? Hivi ni kujizalilisha?
Okay. Of course ni kujidhalilisha, wanasema ni humiliation.
Oh yeah.
Yaani inakuwa kuna namna pale kila mtu anakuona kwamba mbona sisi tumekula classic afu unavaa hivi? Mbona sisi tumevaa nguo unakuja huko mtupu?
Si ile
Mbona unapigwa kofi mbele za watu? Unajua ile ni kama kujishusha fulani. Wanasema watu ambao wanakutokea wanakutoga na hayo matukio, mwisho wa siku basi mbeleni wanakuwaga wanashinda hizo tuzo za Oscar, ambao ni conspiracy tu.
Oh yeah, ni kama tension fulani.
So Lisa kutoka Blackpink pia aliperform.
Oh.
Sasa Host bwana wa show, bwana Conan, aliwafurahisha watu kwa namna moja ama nyingine kwa sababu watu walichangamka baada ya kusema jambo hilo. Kwenye performance moja akiwa anaikaribisha akasema kwamba sasa ni time ya Kendrick Lamar kuja kumuita Drake pedophile. Alilipuka sana, waliochukua tuzo zao walichukua na
Alright.
inafika tu naona kama mimi nadhani pia sometimes tuzo sio kwamba ndo zinaamua kabisa kwamba filamu hii ni vipi. Wewe kwa mwaka jana, I mean, mi kuna filamu kali sana ambayo mwaka jana nilitegemea maybe ningeziona, lakini ni mambo mengine tu.
Oh yeah.
Ni kwa namna kwamba yani Oscar wanaangalia nini moja kwa moja, utagundua kwamba tuzo sometimes, yeah, ni tuzo.
Yametokea.
Oh yeah.
That's my opinion.
Noma sana. Haina noma. But then shout out kwa washikaji ambao wanatuandikia kupitia Instagram zetu. Personally kupitia Instagram yangu nitoe shout out pia ziende kwa mwenetu mmoja anaenda kama Joshua Turuka TZ.
Ndio? Okay.
Joshua Turuka TZ, shout out kupitia East Africa Radio. But also shout out mingi ziende kwa wenetu ambao wanaongoza kwa followers on Instagram pande za Africa, celebrities.
Yep.
Hapa nimekutana na list ya washikaji ambao wanaongoza kwa followers, number of followers.
Okay.
Sadio Mane mwenye 16.4 millions, mcheza mpira huyu. Dora Zaruk namba 19 huyo. Huyu ni actress kutoka Tunisia.
Okay.
Anafuata Yemi Alade mwenye 17.4 millions followers kutoka Nigeria. Anakuja Burna Boy namba 17 mwenye 17.6 millions. Anakuja Tiwa Savage mwenye
Okay.
Alright.
18.7. Anakuja Yasmin Abdelaziz 19.4, namba 13. Anakuja Candice Swanepoel, okay, huyu Jamaica au wapi? Hii wapi? Hii South Africa, okay, 20.2. Anakuja Ashraf Hakimi 20.2. Anakuja Hana El Zahed, huyu ni Misri nadhani, 20.9. Anakuja Ahmed Helmi 21 millions. Anakuja Yasmin Sabri, au ni celebrities kwa ujumla, sio wanamuziki tu, 22.7.
Yeah.
Anakuja Mustafa Hosni 23.6. Valerez, okay, kutoka South Africa. Anakuja Davido 23 million followers. Anakuja Tema Hosni 40.8 followers, namba 2. And guess who namba 1 ni nani? Celebrity kutoka Africa ambaye ana namba nyingi ya followers on Instagram ni Mohamed Salah kutoka Misri, 64 millions.
Si mcheza mpira huyo?
Huyo ni noma mzee wangu.
Waga anakimbiza sana.